بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 10 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Al-Manhaju limuridi al-Umrati wal-Hajj لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia adabu safar, adabu za safari, na tukaahidi kuwa leo insha Allah tuzungumzia swala zima muhimu sana, safarul mar'a, suala la safari ya mwanamke, na pengine ndio itachukua darasa yetu ya leo. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة: لا يجوز للمرأة أن تسافر للحج أو غيره إلا ومعها محرم. Haijuzu kwa mwanamke kusafiri kwa ajili ya ibada ya haji au safari yoyote nyingine isipokuwa akiwa pamoja na nini? Na mahram. Tutaeleza mahram wake nani, bali ndiyo malengo ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika malengo ya kutaja sehemu hii au mlango huu. Qala sawa'un kana as-safaru tawilan am qasiran, iwe sawa ile safari ni ndefu au ni fupi, muhimu yaitwa safari. Haifai kwa mwanamke kusafiri bila ya mahram. Wa sawa'un kana ma'aha nisa'un am la, na iwe sawa asafiri na wanawake wenzake au la. Wa sawa'un kanat shabatan am ajuzan, uharamu ni vile vile, iwe sawa yule mwanamke bado ni binti wa umri mdogo ama ni ajuza, ni maana umri wake ni mkubwa, hukumu yake ni ile ile. La yajuzu lilmar'ati an tusafira illa wa ma'aha mahram, hukumu ni ile ile, haijuzu kwa mwanamke kusafiri isipokuwa akiwa pamoja na mahram. Liumumi qawli nabii sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kuenea neno la mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema, la tusafiri almar'atu illa ma'a dhi mahramin, asisafiri mwanamke isipokuwa akiwa na mahram. Kisha akaendelea kusema wal hikmatu fi man'i almar'ati min as-safari bila mahram, hikma ya kumkataza mwanamke kusafiri bila ya mahram, qusuru almar'ati fi aqliha wad-difa'u an nafsiha. Mwanzo ni upungufu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaja katika akili yake, na hii haimaanishi kuwa mwenda wazimu, la, lakini ni udhaifu ambao Allah amemuumba nao mwanamke, apende akatae. Sababu leo kuna hamla sharisa dhidi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo. Akasema bwana, sisi itakuwaje bwana, tuambiwa hatuna akili. Mwingine anasema tuambiwa hatuna akili. Yani haya maneno, kuna bwana mmoja asema haya maneno waliambiwa wanawake wa kisahaba, haya maneno waliambiwa wanawake wa kisahaba, naqisatu aqlin wa din.
Sasa itakuwa wanawake wa leo wana akili kuliko wale walioambiwa vile, ambao ni wanawake wa kisahaba walioishi katika wakati mbora kabisa, na wakaambiwa maneno haya. Wa qusuru almar'ati fi aqliha, na huu udhaifu ni neema kwake na ni neema kwa mwanamume. Wewe waonaje angelikuwa mke wako ana akili kama wewe? Wewe ungekijua hiki nini? Waonaje mngekuwa sawa akili zenu? Na mimi nikizungumza hapa akili simaanishi kwenye masomo, waweza kushinda kwenye masomo, shinda hivyo kushinda, lakini kuna mambo Allah amempa mwanamume mwanamke hana, ili waweze kuiana, ili waweze kuishi vizuri pamoja. Yani lau kama mwanamke Allah angempa akili iliyokamilika kama mwanamume, wallahi mwanamume asingeweza kumweka mwanamke ndani ya nyumba, angepata taabu sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia hili rehma kwa yule mke na rehma kwa mume wake, lakini wengi hawafahamu. Kwa hiyo mwanamke ana upungufu wadifa'u an nafsiha, pia ana upungufu katika kujitetea nafsi yake. Bimaana akivamiwa tu pale, akitoka komba mwiko tu kwenye ndege, utajua kulikuwa na komba mwiko hapo. Komba mwiko tu yule komba mwiko mwana mdogo aweza kukaa juu ya kiti, kusimama juu ya kiti, afu kusimama juu ya kiti, kunani komba mwiko mwoni nini? Pia juu ya ndege kuna komba mwiko wako. Sasa ni dhaifu wa kujitetea nafsi yake. Wa hiya matma'u rijal, na mwanamke popote anapokuwa ndiyo sehemu ambayo wanaume wataka pale, wanatamaa napo. Farubama tukhda'u au tuqharu, huenda akahadaiwa ama akashindwa nguvu. Au takunu dha'ifata ad-din, au sasa balaa zaidi awe yule mwanamke ni mdhaifu katika dini yake, ni dhaifu yule mwanamke katika imani yake. Fatandafi'u waraa shahawatiha, ukamuona akimbilia kwa nguvu kufuata matamanio ya nafsi yake. Wayakunu fiha matma'un lit-tami'in, na hapa ndio wale wenye tamaa wale ndio wapata kile walichokitamani pale. Walmahramu yahmiha wayasunu irdaha wayudafi'u anha. Sasa huyu mahram huyu kazi yake nini? Kazi yake ni kumhami, kumlinda yule mwanamke, kumuhifadhi ardhi yake na heshima yake, kumtetea. Angalia mwanamke alivyoheshimiwa katika Uislamu. Hawa jamaa wamfundisha mwanamke akose hizi privilege zote ambazo Allah amempa, akose hizi fadhila zote ambazo Allah amempa. Walidhalika yushtaratu an yakuna balighan aqilan, na ndio maana kwa sababu hata yule mahram pia ni sharti awe amebaleghe na ana akili. Wala fala yakfi as-saghir alladhi lam yablugh, haitoshelezi mtoto mdogo ambaye hajabaleghe. Aweza pewa peremende tu, hebu nenda pale chukua peremende, huyo ashadanganywa, hana akili mtoto, kisha balaa ikatokea huko nyuma. Waman la aqla lahu, kadhalika asiyekuwa na akili, yani mtu mwehu. Unajua mwehu, yani akili yake kama mwenda wazimu, muita mwenda wazimu, sio? Huyu atasaidia nini kwa mahram? Saidii chochote. Basi anaweza kusimama akashuka kaenda zake. Watu washakwenda, wasiki tena wale hawana adabu wale makondakta wa mabasi. Yule chizi ankwenda wapi? Sikia huyo, kwani hukumwona nini? Wale watu waliposhuka basi ankwenda hivi. Basi akaenda yeye. Hana akili. Sasa huyu atakuwaje mahram? Hawezi kuwa mahram mpaka awe na akili timamu. Qala rahimahullah, wal mahramu zawju al mar'a, na mahram wa kwanza kabisa anayeweza kuwa mahram katika wale aliowataja hapa ni mume wake yule mke, mume wa mwanamke. Wa kullu man tahrumu alayhi tahriman daiman, na kila ambaye ni haramu kwa yule mwanamke, maana hawezi kufanya nini?
Kuoana, lakini ule uharamu ni wenye kudumu. Biqarabatin, imma kwa ujamaa, bimaana familia yake, au radha'in, au kwa kunyonya pamoja, au musaharatin, au kwa kuoana, ule ushemegi na kuoana. Falmaharimu min alqarabati sab'atun, kisha akaanza kutaja mahram katika jamaa zake, katika familia yake ni saba. Wasikilizeni vizuri. Wa kwanza alimtaja al-aba'u wal-ajdadu wa in alaw, baba zake yule mwanamke, babu zake kwenda juu, yani babake yule mtoto wa kike ni mahram kwake, babu yake ni mahram, babu yake babake ni mahram kwenda juu, ikiwa bado kuna mwingine waishi huko juu ni mahram. Yani ile laini yote yake mpaka kwa babake ni mahram wake kwenda juu. Sawaun min qibali al-ummi, iwe ni sawa upande wa mama yake, au min qibali al-abi, au upande wa baba yake. Bimaana baba yake mama yake yule mtoto wa kike ni mahram, babu yake kwa upande wa mama na kwenda juu, babu yake babu yake babu yake hivyo kujupaka juu, hiyo laini pia hiyo ni mahram. Thania, al-abna'u wa abna'u al-abna'i wa abna'u al-banati wa in nazalu. Kwa ufupi hawa ni watoto wake aliwazaa, watoto wa kiume aliwazaa ni mahram kwake. Watoto wa watoto wake, bimaana wajukuu zake, tuwazungumzia wa kiume sasa, katika upande wa watoto wake wa kiume na upande wa watoto wake wa kike, wale watoto wajukuu wa kiume wale kushuka chini huko, wote hawa ni mahram kwake mwanamke. Kwa hiyo mtoto wake wa kiume aliyemzaa mahram kwake, yule mtoto wake akapata mtoto, yani akawa ni mjukuu wake, pia ni mahram kwake, kwenda hivyo mjukuu kitukuu mpaka huko chini. Wana majina waita Waswahili kilembo, kilembokeza, mpaka sijui kinini, yani wenda hivyo, sijui waliishi wakawaona hao, lakini waita hivyo. Manake ngumu sana kuishi kuona baada ya mjukuu kitukuu. Hicho kilembo kikiona wewe utakuwa wazungumza peke yako kikweli, manake ni umri huo, utakuwa umeishi umri mrefu. Hata ukifa watu hawahuzuniki, sema alhamdulillah, inshallah we ampumzika huko aliko. Al-abna'u wa abna'u al-abna'i wa abna'u al-banat wa in nazalu. Thalitha, al-ikhwatu, ndugu kaka zake, sawaun kanu ikhwatan ashiqa, iwe sawa ni ndugu zake kaka zake yule mtoto wa kike kwa baba na mama, ndio inaitwa al-ashiqa, ndugu zake kwa baba na mama wa kiume, kaka zake. Au li abin, au kaka yake yule mtoto wa kike kwa baba, au li ummin, au kaka yake kwa upande wa nani, wa mama pasi na baba. Hao wote ni mahram kwake. Rabi'an, abna'ul ikhwati, watoto wa kaka zake au wa ndugu zake, sawaun kanu abnaa ikhwatin ashiqa, iwe sawa ni watoto wa kaka zake kwa baba na mama wa kiume hawa, au abnaa ikhwatin min al-abi, au ni watoto wa ndugu zake wa kiume kwa upande wa baba, au abnaa ikhwatin min al-ummi, au watoto wa ndugu zake wa kiume kaka zake katika upande wa nani, wa mama. Mpo hapa? Tayeb. Khamisan, abnaul akhawat. Sasa kuna watoto wa kiume wa dada zake, sawaun kanu abnaa akhawatin shaqiqat, iwe sawa ni watoto wa kiume wa dada zake kwa baba na mama, au min al-abi, au dada kwa upande wa baba, au min al-ummi, au dada yake upande wa mama peke yake. Bimaana watoto wa dada zake wa kiume ni mahram kwake yeye, kwa hiyo atakuwa ni khalati yao.
Kama vile watoto wa kaka zake yeye nani? Ni ammati zao, wasema mama mkubwa, sio? Na upande wa huku wa dada zake waita mama mdogo, sio? Itwa mama mdogo. Kule nshangazi, mama mkubwa si nshangazi kule. Na huku upande wa dada zake nani? Mama mdogo, sio? Hata kama yeye ni mkubwa kiumri, aitwa mama mdogo. Ha? Nauliza kikweli, kama kwa mfano yeye ni mkubwa yule dadake, yeye pia aitwa mama mdogo? Ni hivyo, sio? Wewe acha kuitikia toka Nairobi wewe bwana, tulia bwana. Hii sawa itikia nini sasa? Wewe acha Waswahili waitikie bwana. Mimi na wewe hatuna lolote tujualo. Wewe kutoka Hadhramout, wewe kutoka huku, eh? Aitwa mama mkubwa. Ikiwa ndugu yake mamako mkubwa kiumri, haitwi mama mdogo. Na huku nshangazi. Upande wa baba nshangazi. Haitwi mama mdogo la mama mkubwa upande wa baba. Jazakumullahu khairan. Musikia lakini wewe itikia tu ndio sivyo kumbe. Allah musta'an. Tayib, sadisan al-a'mamu, ammi zake yule mtoto wa kike pia ni mahram kwake. Sawaun kanu a'maman ashiqa, iwe sawa ni ammi zake ambao wamezaliwa na baba yake mzazi kwa baba na mama ashiqa, au min al-abi, au ndugu zake baba yake kwa baba, au min al-ummi, au ndugu zake baba yake kwa mama, wote hao ni ammi zake. Kwa hiyo hesabika ni mahram kwake. Sabi'an wa saba, al-akhwalu, wajomba. Sawaun kanu akhwalan ashiqa, na wajomba ni kaka zake nani? Mamake mzazi. Iwe sawa ni kaka zake mamake kwa baba na mama, au min al-abi, au ni kaka zake mamake kwa baba, au min al-ummi, au ni kaka zake mamake kwa nani? Kwa mama peke yake, pasi na baba. Muhimu ni kaka zake mamake, hawa ni mahram. Lakini jamani, hebu tuelewane hapa, tuzungumza uhusiano wa kinasaba. Tusije tukaleta yale mambo yetu ya huku kwetu tukayatia hapo, yule mjomba, yule mjomba, mjomba kumbe ni sijui nani, uhusiana kwa huku. Tunazo tabia hizo sisi. Wasikia huyu babangu mdogo, huyu babake mdogo atoka wapi? Huyu kama si tusingetoka sisi. Atoka wapi? Wajua babangu ana ami, sasa yule ami yake ana ndugu yake kule, huyu ndo mtoto wake. Ah, huyo si anayekusudiwa hapa. Hapa kusudiwa ile familia ya karibu kabisa, si yale ya kuitana mjomba na wala si mjomba. Maana hao pia tunayo sisi. Utasikia huku yule mjombake yule, kwa nini? Second cousin wa mama ndio nani? Yule si mahram mpaka awe ni yule mubasharatan hapo hapo. Tumeelewana hapa? Qala rahimahullah, wal maharimu min ar-radha'i nadhiru al-maharim min al-qarabati, na mahram kwa kunyonya ni sawasawa na hawa mahram katika nini? Katika ukaraba, katika familia. Maana yake nini ya maneno? Yani kama vile tulivyopita hawa aina saba, pia katika kunyonya ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mfano umenyonya kwa mwanamke fulani, tuseme huyu Muhammad au Ali au Ahmad au Abdullah amenyonya kwa mwanamke Asia mfano, ama Maryam ama Fatima, amenyonya kwake. Sasa huyu Fatima huyu kwa mfano, huyu mama, huyu kijana Muhammad aliyenyonya kwake, huyu Fatima, huyu kijana ashakuwa kama mfano wa nani? Wa mtoto wake aliyemzaa, hakuna tofauti. Na huyu mtoto, huyu mama kwake amekuwa ni kama mama yake aliyemzaa, hakuna tofauti katika kule kuwa mahram. Sasa basi, kuna wale wanaofungamana na huyu mama, mfahamu. Kwa mfano, dada zake huyu mama watakuwa kwake yeye nani? Ni mama zake wadogo, mnaoita mama mdogo na nini, khalati zake, mfahamu sio? Watoto wake huyu mama wa kike kwake yeye nani? Dada zake. Umeelewa sijui? Kwa namna hiyo yani itakuwa sasa azungukwa namna hiyo.
Haya tulivyotaja hivi tulivyotaja, liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, yahrumu min ar-radha'i ma yahrumu min an-nasabi. Kwa hakutofautisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kinachoharamishwa katika kunyonya ni kile kile kinachoharamishwa katika nini? Nasabu. Hawa ni maharim min alqarabati. Sasa kuna wal maharimu bil musaharati. Qala wal maharimu bil musaharati awalan abna'u zawji al mar'ati wa abna'u abna'ihi wa abna'u banatihi wa in nazalu sawa'un kanu min zawjatin qablaha au ma'aha au ba'daha. Wa kwanza abna'u zawji almar'a, watoto wa kiume wa mumewe huyu mwanamke. Kwa mfano, mwanamume ameoa akapata watoto, ana watoto wa kiume kadhaa, kisha mke wake akafa au akaachana naye, akaenda akaoa mwanamke mwingine. Au tupiga mfano mwingine ambao pengine labda hamtaupenda sana wengine, lakini ndio hivyo. Yule bwana akasema wacha niongeze mke wa pili. Kuna mzee mmoja mmemwona kwenye klipu ana hasira sana, anshinda pesa. Aambiwe hizo pesa utazifanya nini? Nitakuongeza mke. Kwa nini? Hantoshi. Kwa nini? Ashazeka. Ajibu na hasira kweli kweli, nitafuta ndogo ndogo. Jamaa ile clip ilikuwa jamaa wa Tanzania. Almuhimu, au akaongeza mke kwa mfano, akawa na mke zaidi ya mmoja. Sasa yule mke yule anayeolewa na huyu mume ambaye ana watoto wengine wa kiume kwa mwanamke mwingine ambaye si yeye, wale watoto wa kiume wale wa huyu mumewe huyu ni mahram kwake yeye. Yani wale wamchukulia huyu mke wa baba yao kama nani? Kama mama yao, na wale kwake yeye ni kama watoto wake aliowazaa. Nafikiri hapa naeleweka. Kisha akasema abna'u zawji almar'a wa abna'u abna'ihi, yani bimaana si wale watoto tu na wajukuu pia. Bimaana ikiwa wale watoto wa kiume wamepata watoto pia, bado watakuwa ni mahram wa huyu mwanamke, pamoja na kuwa yeye hana mahusiano nayo mubasharatan na wao kupitia nani? Kupitia mume wake. Wa abna'u banati, na kadhalika watoto wa kiume wa binti zake huyu mumewe. Kwa ikiwa alikuwa na binti zake wakaolewa wakazaa watoto wa kiume, wale watoto wa kiume huyu mama ni kama nyanya yao. Tumeelewana? Ili ieleweke kwa lugha nyepesi, bado ni mahram. Wa inna zalu, waendelee kushuka huko kijukuu vitukuu mpaka huko chini, bado kwake nini? Ni mahram. Sawaun kanu min zawjatin qablaha, iwe sawa watoto wale wametokamana na mke mwingine kabla yake yeye kuolewa na yule mume, au maaha, au pamoja na yeye, bimaana wakawa wake wenza, au baadaha, au baada yake, bimaana yeye ameolewa kisha akaachwa, yule mume yule akaenda akaoa mke mwingine akazaa naye, wale watoto wanaozaliwa kule, pamoja na wewe kuwa ushatoka nje ya ndoa hapa, huyu mume bado ni watoto wako, kwa sababu yule baba yao wewe uliwahi kuwa mke wake. Nafahamika hapa? Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Ili jambo Allah ameliharamisha mwenyewe katika kitabu chake. Mpaka hapa tuko vizuri? Tayeb, thani aba'u zawji almar'ati wa ajdaduhu, baba zake mumewe huyu mke na babu zake. Bimaana yule mwanamke anapoolewa na mume, yule mume baba yake kwa mfano yuko hai, yule baba tayari ni kama mfano wa nani? Wa baba yake mzazi huyu mwanamke aliolewa na yule bwana. Kisha ikiwa kuna babu, kuna babu yake, huyo babu yake babake, hao wote panda juko ni mahram kwake. Wa in alau, Sawaun ajdaduhu min qibali abihi au min qibali ummi, na sawa sawa iwe wale babu zake ni upande wa baba yake yule au upande wa nani, wa mama yake kadhalika. Kwa yule mwanamke mtoto wa kike akiolewa na mume, yule mume ana babake na mamake, upande wa baba ana babu zake na upande wa mama ana babu zake kule, wote hawa nani? Ni mahram kwake yeye kwa kuolewa tu. Tuko vizuri pamoja? Thalithan, azwajul banat. Aya, ameolewa, amezaa watoto wa kike, akaozesha. Sawa, akaozesha. Wale waume wa binti zake wale ni mahram kwake, washakuwa kama nani? Kama watoto wake. Wa azwaju banatil abnai, kadhalika waume wa binti zake watoto wake wa kiume. Wa azwaju banatil banati, na waume wa watoto wake wa kike, hivyo hivyo. Wa in nazalna, washuke huko chini, kwa sababu asli ni yeye. Kwa hivyo waume wa binti zake, waume wa binti zake watoto wake wa kiume. Kwa mfano yule mama amezaa watoto wa kiume, wale watoto wa kiume wakaoa, wakazaa watoto wa kike, wale watoto wa kike wakaolewa, sio? Yule mume aliyeoa binti yake mtoto wake huyu mama pia ni mahram kwake. Tumeelewana sio? Tuko vizuri? Wa azwaju banatil banat, kwa mfano yule mama amezaa mtoto wa kike, yule mtoto wa kike akaolewa, yule mume wake ashakuwa mahram wake, si ndio? Kisha yule mtoto wake wa kike akazaa binti, yule binti akaolewa, yule aliyemuoa yule binti yake, binti yake pia kwake nani? Bado ni mahram. Tumeelewana sio? Kwenda chini huko bado ni mahram wake. Wa haulai thalathu tathbutu almahramiyatu fihim bimujarrad alaqdi, na hawa watatu tuliowataja hapa, hii aina tatu hapa, ikipita tu aqdi, zawajtuka qabiltu, ile qabiltu tu, Abu Anas amejibu qabiltu, kwisha, ishapita, mambo yote yashapita. Fahamu? Ambiwa zawajtuka, sema qabiltu, si nikah ishapita. Ikipita nikah, hata kwa mfano baada ya kupita nikah kukatokea zogo pale, jamaa akasema tuachane, mfano Allah sijalie kama hivyo, tuachane, tayari ashakuwa nani? Ni mahram kwa yule mama, mujarrad kupita nini? Aqdi. Kwa hawa aina tatu wa mwanzo tuliowataja. Hatta walau faraqaha bimautin au talaqin au faskhin fa inna almahramiyata tabqa lihaulai, hata ikitokea kutengana imma kwa mauti baada ya ndoa hivyo ametoka, basi wacha akamchukue mke wake, mara mpata ajali maskini njiani akafariki yule mume, au yule mke kapata ajali akafariki. Kwa hiyo hawakuwahi kukaa hata siku moja, hata nusu saa kukaa pamoja, lakini maadamu akdi ishapita khalas, kwa bakia kuwa ni mahram. Tumeelewana hapo? Tayib. Au ikatokea talaka, ameoa hapo hapo baada ya kuoa ikatokea kutokea kataliki. Na wengine huoa alafu kama mke wako utapewa mwezi utakaokuja manini, mara ikatokea katikati mambo, basi akamtaliki yule mke, bado kule kuwa ni mahram yabakia pale pale. Au ile nikah ikavunjwa baada ya kuoana, kisha ikatokea sababu akaivunja nikah, bado ule mahramia iko maadamu ishapita nikah. Kwa hivyo ule kuwa ni mahram kubakia vile vile. Rabia, aina ya nne ambayo ndio namalizia, azwajul ummahati, waume wa mama zetu. Kwa mfano binti mama yake akaolewa na bwana mmoja, yule bwana aliyemuoa mama yake tayari kwake ashakuwa kama nani?
Kama babake. Tumeelewana? Yule binti yule wa yule mama aliolewa na yule bwana, yule bwana aliyemuoa mamake ndio tumuita baba gani? Baba wa kambo, si ndio? Yule baba wa kambo yule, baba wa kambo yule ni kama baba yake yule binti, ni mahram kwake. Wa azwajul jaddat, kwa mfano ukatokea kibabu kikaja kikamuoa nyanyake, si atokee kibabu chataka mtu akutia story naye tu, kabla akijafa chatafuta mtu akutia story na tatafanyaje? Pengine mkeo kafa, akaambia nyanyake fulani, basi tuoane bwana, angalau tukae tuliwazane. Basi ukawa kati ya story, basi ukumbuka zamani zetu, hakuna kitu, zamani zamani tu, hakuna kitu. Almuhim, yaweza kutokea, sio? Sasa yule babu yule anemuoa nyanyake huyu binti pia ni nani? Ni mahram kwa kama babu yake, yani, ili kukaribisha wewe. Wa in alauna, wende juu wale manyanya katika upande wa mama na upande wa baba, wote wawili. Lakinna haulai alazwaj la yasiruna maharima libanati zawjatihim au banati abnai zawjatihim au banati banati zawjatihim hatta yata'u zawjat. Lakini hapa kuna sharti, ili hawa wanaume wawe ni mahram kwa yule binti, ni kwa hawawezi kuwa hawa waume, kama kwa mfano mume amemuoa mama, akdi imepita, lakini hajamkaribia yule mama, hajakuwa mahram wa yule binti mpaka aingie unyumba na yule mama, ndio atakuwa mahram wa yule binti. Sijui inaeleweka hapa. Nasema lakinna haulai alazwaj, hao waume tuliotaja hapa, la yasiruna maharima libanati zawjatihim, hawawezi kuwa mahram kwa binti zao wake zao, au banati abnai zawjatihim, au mabinti ambao ni wa watoto wa kiume wa yule mke aliyemuoa, yani wajukuu zake yule mama aliolewa, au banati banati zawjatihim, au mabinti wa mabinti wa yule mke aliyemuoa, yani mjukuu wake wa kike kupitia mtoto wake wa kike, pia hawawi mahrim hatta yata'u zawjat, mpaka wawaingilie wale wake zao. Mfahamu? Kule mwanzo tunasema akdi ikipita tu inatosheleza, hapa ni mpaka ipite kule kutumika ile ndoa. Nafikiri nikitumia lugha hiyo nitakuwa nimeeleweka. فإذا حصل الوطء صار الزوج محرما لبنات زوجته من زوج قبله أو زوج بعده. Ikitokea kile kitendo cha ndoa, basi hapo atakuwa mume yule aliyemuoa yule mama ni mahram wa binti zake yule mke wake, hata kama wale mabinti wale watokamana na mume ambaye ni kabla yake ama mume baada yake, bimaana labda wakawachana, kisha akaja mume mwingine akamuoa yule mwanamke yule yule aliyemwacha, wale binti zake wale watakaozaliwa ambao si wake yeye, si damu yake yeye, pia atakuwa nani? Ni mahram kwa wao, kama mfano wa baba yao. Wa banati abnaiha wa banati banatiha, na kadhalika atakuwa ni mahram wa binti zake, watoto wake yule mama wa kiume na wa kike, bimaana wajukuu zake wa kike, katika upande wa watoto wake wa kiume na watoto wa kike, yeye ni mahram kwao. Walau talaqaha ba'du, hata kama ataachana naye baada ya kuwa ashaingiliana naye na nini, wakakaa akaachana naye, watakaozaliwa huko bado wana mafungamano na yeye. Amma idha aqada ala almar'ati thumma talaqaha qabla alwat'i, amemuoa Mas'udi bwana, zawajtuka qabiltu, Mas'udi anshika mama. Sasa akifika kule nyumbani kule, ambaye inshallah huyu ndo atakuwa binti yako, akiangalia hivi, natupa mbao na kuna kutafuta nini kwa yule mama, msinge kwenda na huyu. Akaamua mimi nishakataa huko, naamua nimwache bwana, mimi namtaka huyu binti. Yafaa, yafaa, haina matatizo, sababu hajaingia kule. Umeelewa? Hata kama imepita akdi huko, Lakini si hajaingia kule. Maadamu hajaingia kule aweza kuchange mind pale pale. So anafika pale akiwa introduced hivi akana siwezi kubali, mwanzo yule shaanza kuwa nyanyanyanya yule, nakwenda kutafuta nini kule? Akageuza akili akasema mimi bwana ninaamua yule simtaki tena. Yule mama, unitaki tena? Sikutaki, siendi mbali, nitaka binti yako tu, siendi mbali. Kwa nini katika hikma wanaoviona taji, kwa nini akimuoa binti kwa akdi tu peke yake khalas yule ashakuwa mama yake, lakini yule mama akimuoa hata kwa akdi kupita bado hajakuwa yule binti ni mahram mpaka amuingilie yule mama. Kwa nini? Wasema katika hikma, na si lazima kuwa kuna hikma, muhimu ni sheria ya Allah, lakini wataja katika hikma kuwa mama ni zaidi kumsamehe mtoto wake amkubalie aolewe kuliko yule binti kukubali mamake aolewe na yule mume wake. Si mwafahamu? Yani mama aweza kutanaza akasema, unitaki mimi, unataka nani? Namtaka binti yako. Kheri, amtakia kheri binti yake. Lakini yule binti yule mume asema bana, mimi sikutaki wewe, namtaka mamako. Hapo kutaleta vita hapo. Ndio maana sheria wasema katika hikma ikasema ikipita akdi kule kuisha, lakini hapa kwa mama mpaka lipite lile tendo ndio itakuwa mahramia ingia pale, lakini kabla yake amna. Fa innahu la yakunu mahram, asema hapa, amma idha aqada ala almar'ati thumma talaqaha qabla alwat'i, akamwata kabla ya kumuingilia, ameoa, imepita akdi, qabiltu qabiltu. Aisa, tuko pamoja? Mbona story hizi wewe ulali, wewe lala sana kwenye darasa. Mbona sasa ulali? Haya, Usama, tuko pamoja? Tayib. Kwa mfano ameoa, akdi ishapita, kisha akamtaliki yule mke kabla ya kumkaribia, fa innahu la yakunu mahraman libanatiha, hajakuwa bado ni mahram kwa binti zake, wala libanati abnaiha, wala binti zake watoto wa kiume wa yule mama aliyemuoa, wala libanati banatiha, wala kwa binti wa binti, yani wajukuu zake kwa upande wa watoto wake wa kike, bado mpaka lipite lile tendo. Likipita lile tendo ndio hapo anza kuhesabiwa. Si mmefahamu hapo? Hao ndio mahram. Mwanamke haruhusiwi kusafiri isipokuwa na mmoja katika hawa tuliowataja. Kisha Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah akaingilia katika kuzungumzia jambo muhimu sana. Hapa bado hajaanza kuzungumza haji. Na wallahi Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah wufiqa fi hadhihi risala, ameanza na yale mambo muhimu sana kabla ya kuingia katika ibada ya haji. Akaingia sasa hivi baada ya hapa akazungumzia salatul musafir, sababu yule anayekwenda haji na umra asafiri, kwa hiyo ana dharura ya kujua yale yanayofungamana na swala yake katika safari. Na hayo insha Allah tutakuja kuieleza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.